Yes, mambo vipi mwana sawasawa Digital, hope uko poa kabisa, kila kitu kiko sawa. Bana, siku ya jana kuna post ambayo ilikwisha kupostiwa na ukurasa wa Instagram wa Jamii Forums, moja kati ya kurasa ambazo zimekuwa zikitoa taarifa tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikipatikana hasa katika masuala mazima ya kisiasa, kiuchumi, michezo, burudani, imekuwa ikipost pia. So siku ya jana ikaweza kupost picha ambayo ilikuwa kwenye cover pale kuna picha ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Alafu sasa the way ambavyo ile caption ilikuwa inaeleza ni masuala mazima ya wasanii huko Afrika kuweza kujiunga na labels kubwa kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, au tunaweza kusema zile labels za kimataifa zaidi. So Diamond Platnumz kuna namna ambavyo aliweza kuchukizwa na kile kitendo ambacho kimeweza kutokea. Ikumbuke kwamba Diamond sio mtu wa kuweza kucomment au kuweza kureply comments au kuweza kujibu kitu chochote ambacho kimekuwa kikitokea katika mitandao ya kijamii. So kwa hapa ameamua kuweza kujibu, na kuna baadhi ya comment mashabiki ambao walikuwa wakijibu na yeye pia alikuwa anajibu, na kutokana na kile kitu ambacho aliweza kuchukizwa na kile ambacho kiliweza kupatikana katika post ile. Sasa mara baada ya post ile kuweza kupost, Platnumz comment yake ilikuwa inasema hivi: lebo ya kimataifa kwako ni zipi? Akaweka kiulizo. Nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1. Akaandika pale pia Roc Nation wakani offer dola milioni 250 sawa na Tanzania, pesa ya Kitanzania kama milioni 675 hivi. Nikakataa. Wana wakani offer dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5. Nikasaini na Wana na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe Wana ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Sasa mara baada ya kuweza kuandika hivyo, kuna moja kati ya shabiki ambaye pia aliweza kuja kucomment na yeye kuhusiana hiki, akawa ameandika hivi: kabla hujajibu ungesoma vizuri na kuelewa bro, hizo maintain labels bana ulizozitaja ni Diamonds only ndio katafutwa. Vipi other artist wamepata hizo approach? Mdau kuuliza in general hawezi kucompare na Niger. Then Platnumz tena chini akaja kumjibu huyu Eric Zablo na kusema kwamba angeweka picha zao then sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake mimi na hao wote. So alichokimaanisha pa Platnumz ni kuweza kuchukizwa kwanza na post ambayo iliweza kupostiwa, na anakwambia kabisa moja kati ya lebo hizo kubwa ambazo wao wamekuwa kikizungumzia, kuna Universal, kuna Roc Nation, lakini pia kuna record label ya Wana. So moja kati ya hizo record label ambazo ameweza wewe kusaini nazo kuweza kufanya nazo kazi ni Wana, licha ya Universal kuweza kuweka dau lake, lakini pia licha ya Roc Nation na wao kuweza kuweka pesa zake, lakini Platnumz akaamua kuweza kufanya kazi na hawa Wana. So kitu ambacho amechukizwa ni kwamba umeweza kuwajumuisha wasanii wa Kitanzania halafu picha yake umeweka mbele kabisa wakati yeye hayuko huko. Labda hata ungetumia picha zingine za wasanii wengine huko ingekuwa ni vizuri zaidi. Sasa wewe kama shabiki wa Platnumz, wewe kama shabiki wa muziki mzuri, kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea, je, ni kweli Platnumz alikuwa anastahili kuweza kujibu au ilitakiwa aendelee kukaa kimya kama ambavyo yeye amekwisha kuzoea? Au record label kubwa za kimataifa ambazo unazijua wewe ni zipi? Drop comment yako hapo kwenye uwanja wa comment, utakuwa umefanya poa zaidi.